Mimi kwa niaba ya mkuu wa ndaki ya Mzumbe Mbeya,
Serikali ya wilaya Mbeya imeliagiza jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa haraka ili kuhakikisha wanawabaini na kuwakamata waliohusika na kumteka na kumuua kikatili mwanafunzi wa chuo kikuu Mzumbe tawi la Mbeya kitivo cha sheria Bi Shairozi Mahande ambaye leo amepumzishwa kwenye nyumba yake milele katika makaburi ya Iwambi jijini Mbeya. Mamia ya wananchi wamejitokeza kumsindikiza marehemu kwenye nyumba yake milele, huku vilio na simanzi vikiwa vimetawala kwa ndugu jamaa na marafiki waliofika nyumbani kwa wazazi wa marehemu mtaa wa Uzunguni tarafa ya Sisimba. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Mbeya Solomon Itunda amesema kwamba serikali itahakikisha inawakamata wale wote waliohusika na kitendo hicho cha unyama na ukatili alichofanyiwa binti huyo Shairozi Mahande mwenye umri tu wa miaka 21, ambapo siku ya tukio baba yake mzazi alipigiwa simu kwamba aende maeneo ya Nane Nane akachukue mwili wa marehemu mtoto wake, na walipofika katika eneo hilo walikuta mwili wa Shairozi uko kwenye kibanda unateketea baada ya wauaji hao kutekeleza tukio hilo. Awali imeelezwa kuwa waliomteka binti huyo walimpigia simu baba mzazi wa Shairozi na kumtaka atume kiasi cha fedha ili mwanaye abaki salama, huku wakimrekodi video fupi na kuonyesha mateso yanayompata mwanaye ili apate uchungu na atume fedha hizo, lakini ikashindikana, ndipo wakatekeleza adhima yao.
Serikali ya mkoa wa Mbeya imesikitishwa sana na kitendo hiki cha kinyama, na wewe unafahamu umeendelea kuipa serikali ushirikiano toka mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa wote, tupo wote na tutaendelea kuwa pamoja. Polisi wako kazini, wanafanya operation usiku na mchana kuhakikisha kwamba hawa wote waliohusika kufanya hiki kitendo cha kinyama dhidi ya binti yetu wanakamatwa na sheria inachukua mkondo wake. Ndugu zangu waombolezaji, waliofanya kitendo hiki ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tunaishi nao. Sisi kama jamii ya Wanambeya, kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu wa kukemea, lakini pia kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba watu hawa tunawapata haraka iwezekanavyo na wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Mwisho, Dr. Mabula, familia pamoja na waombolezaji wote, tumewasikia ndugu zetu wengi ambao wamepita hapa mbele kutoa salamu za rambirambi. Kila mmoja amemzungumzia binti yetu kwa namna anavyomfahamu, na kwa 100% wamemzungumzia juu ya mambo mazuri aliyoyafanya, kubwa zaidi namna alivyoshirikiana na wenzake kuanzia akiwa shule ya msingi, advance, lakini chuo kikuu. Rai yangu kwenu, kila mmoja ni msafiri. Ambacho hatukifahamu ni muda, siku wala saa. Tujifunze mambo mema aliyoyafanya binti yetu huyu kwa kipindi chote cha uhai wake, kwa sababu na sisi ni wasafiri, ili wakati utakapofika, na Biblia inasema roho yako itakuwa kwenye hazina yako. Tafsiri yake ni nini? Hazina yako ni matendo yako mema ambayo umeyatenda kwa wenzako katika kipindi cha uhai wako hapa duniani. Mwisho, naomba pia niwasilishe salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo hili si la Wanambeya tu, ni jambo la kitaifa, kwa sababu ni jambo la aibu ambalo halijawahi kutokea katika mkoa wetu wa Mbeya. Amenituma kwenu wananchi wa Mbeya, tuendelee kushirikiana, Tuendelee kuungana na serikali, tuendelee kuungana na kamati ya usalama ya mkoa ili mkoa wetu wa Mbeya uendelee kuwa tulivu, lakini vitendo kama hivi visijitokeze tena katika mkoa wetu wa Mbeya.
Limetokea mahala hapa, lakini ni taswira ya mkoa wa Mbeya. Nipende kukupa pole sana ndugu yangu, rafiki yangu Dr. Mabula pamoja na familia yote kwa kumpoteza binti huyu ambaye sasa alikuwa anaelekea kwenye umri ambao na wewe kama mzazi ungeweza kujivunia na kumwegemea. Pole sana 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 Dr. Mabula pamoja na familia yote, poleni sana. Kwa kweli tukio hili linapaswa kukemewa na vile vile kuona kwamba tunamshirikisha Mungu sana, ili kilicho nyuma ya pazia hata kikapelekea hali hii kikome, na hao waliofanya haya basi Mungu akaweke mkono wake juu yao wakapate kile wanachokistahili, kwa sababu wamezima ndoto za huyu mtoto, wamezima ndoto za baba yake, wamezima ndoto za dada na kaka zake, wamezima ndoto za jamii ambayo ilikuwa inaishi naye. Basi tuendelee kumsihi Mungu awape moyo wa uvumilivu familia, baba mzazi, mama wakubwa na wadogo, baba wadogo, watoto wadogo zake. Mungu akawafunge mkanda.
Ni kitendo ni cha kwanza, na tunaomba hiki kitendo, watu wameanza mtindo mwingine wa kujitokeza, eti wanataka hela, wanachukua watu, wanaua watu. Katika mkoa huu hatujawahi kusikia kitu kama hicho, na tunaomba kwa nguvu ya Mungu kuanzia leo tusikie wako polisi wamekamata. Ni kama sisi machifu tutapiga magoti, tutamuomba Mungu. Sehemu zote wenzetu wachungaji wote tupige magoti tumuombe Mungu. Serikali ipo, tushirikiane wote na serikali kwa njia zote. Hao watu au sivyo wajitokeze wenyewe, wanaweweseka nguo begani. Ni kweli kijana wetu, kijana wangu Mabula, pole sana, piga mkanda, Mungu yupo.
Mwetu. Basi tujitahidi kila mmoja awe mlinzi wa kujua nini kinaendelea kwenye jamii yake, ili kiwezekana tuweze kutoa taarifa, lakini pia kukomesha uhalifu huu wa kidhalimu ambao haukubaliki katika ubinadamu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo,
Waingereza wanasema yuko down to earth, na ndio maana hata matokeo yake yamekuwa mazuri mno darasani kwake. Hivi mkuu wa chuo yuko pale ameniagiza, ninayo matokeo hapa, tunamwachia nani? Sisi kama chuo tumeumia sana kwa sababu tumepoteza kijana ambaye yuko mahiri, kijana mwadilifu na mzalendo. Na ninasema tu kwa hakika tunaona alikuwa mzalendo kama alivyo baba yake tu. Kwa hiyo sisi chuo tumepoteza resource kubwa, na ndio maana mnaona watoto wangu hapa wako wamejaa hapa, tunaumia. Lakini sio kama chuo tu, lakini kama taifa. Ufaulu wake ulikuwa mkubwa sana
Karibu sana.
kwa mitihani ile ya mwaka mzima ya ile mwaka wa kwanza, na baada ya hapo alikuwa akifanya field katika mahakama ya mwanzo hapo Mbeya mjini.
Milele amina.
Akiwa shuleni, huyu binti alikuwa ni kati ya wanafunzi wanyenyekevu, wasikivu na watiifu.
Asante sana, tunashukuru. Nashukuru kwa ajili ya upendo. Naomba sasa baada ya hapa, sogea mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti mzito wa maendeleo, karibu.
Ndio maana kwa upande wa chuo sisi tumeumia sana, kwa sababu kama Chuo Kikuu cha Mzumbe tunafundisha vijana wetu kuwa wabunifu, wanyenyekevu, lakini kuwa wazalendo.
Naam, Dr. Mabula ni mkazi wa kata ya Sisimba, lakini ni mkazi namba 2 wa kata ya Maendeleo.
Kwa sisi kama chuo tunasema alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni mzalendo, ambaye taifa lilikuwa linamtegemea baadaye.
Karibu mwenyekiti wa kata.
Kwa hiyo kifo chake hicho ni pigo kwa chuo, lakini ni pigo kwa familia na ni pigo kwa taifa lote la Tanzania.
Amen.
Kwa hiyo kwa kifupi, kama chuo tuko tunapitia wakati mgumu, hatuna namna tunaweza tukamsahau huyu kijana, na hasa kwa jamii inayohusu vijana wa vyuo vikuu.
Ndio inafika sasa niwaalike, ni salamu za rambirambi. Nimemwona mzee wa Farmers pale, hao ni wadau wa Mabula.
Tunapaswa kuwa makini na watu tusiowajua, na hasa hata ukipata miito ya simu au calls za simu, kama mtu mfahamu, unapaswa kuwa makini.
Nimeona Kisa Farmers, karibu. Alafu niliona pia kuna familia ya Sangundi Family. Sangundi Family, Sangundi Family, karibu pia hapa.
Lakini lingine kwa vijana,
Asante, karibu.
Walatini, kuna Walatini wanasema hivi, wanasema noni duo, noni unus, noni duo, sempe tres, au wanasema sempe tres, noni unus, noni duo.
Amen. Yangu Kisa.
Maana yake always three and above, not one or not two.
Kuna watu mkuu wa wilaya hata ukiwapa maiki usumbuki kwa sababu unawafahamu. Yaani Kisa jinsi alivyo yeye ni mpole hivyo hivyo, anajua kuuza dawa tu za binadamu.
Maana yake hata wanapokuwa mnatembea kama vijana na jamii pia kwenye mazingira ambayo unaona yana shida, ni vizuri ukatafuta watu, ukatafuta mwenzako wa kukupa company,
Ukimwambia zungumza dakika 4 ni mtihani. Ndio maana nilikuwa naangalia huko, yaani nilikuwa hata sina shida kumcontrol. Nilijua atakwama mwenyewe atakimaliza. Asante Mudi
wawili watatu, ili hata unapopata shida uweze kusaidiwa, kwa sababu hali imekuwa ngumu sana.
kila wakati. Bwana.
Ombi langu kwa kama mshauri wa wanafunzi ni serikali kuongeza nguvu zaidi katika kulinda wananchi wake. Tunapopata taarifa kwamba kuna shida, basi hatua zichukuliwe za mapema iwezekanavyo, ili kabla mtu hajapata madhara makubwa aweze kusaidiwa.
Asante sana Sangundi Family.
Kwa sababu huyu binti yangu tangu alipovamiwa na kuchukuliwa ilichukua takriban siku 4.
Mwenezi, kabla sijakuleta mwenezi wangu wa wilaya, kabla sijakuleta useme neno kwa niaba ya chama.
Kwa hiyo ni ombi tu kwa vyombo vya usalama, kwa sababu naviamini mimi kama mshauri wa wanafunzi, najua tunafanya nao kazi na waamini sana.
Niliona uliongozana na madiwani, inawezekana wamechelewa, wana neno la kusema. Madiwani tuwape nafasi.
Kwa hiyo wanaweza kufanya vizuri zaidi na kuwaokoa wanafunzi na jamii wanapokuwa wamepata majanga kwa muktadha huo.
Madiwani, niliona makatibu kata, madiwani mna neno la kusema? Maulidi nilikuona na timu yako.